Pole kwa safari.
Asante sana. Mwenyezi Mungu bwana, tumeondoka salama na tumerudi salama. Tunasema alhamdulillah. Japo hizi alhamdulillah zangu zinawakwaza.
Watu wanasema zimekuwa nyingi,
Umeitwa shehe sasa hivi.
Mmeniambia sasa hivi napiga alhamdulillah nyingi kama Sheikh Kishki.
Mm.
Na niwaambie tu watu wengi wahovyo hawajui faida ya alhamdulillah. Hawajui kuna nguvu kubwa sana kwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi miaka 3 mfululizo tumeishi kwa raha kweli kweli. Tunapata changamoto ya miezi 3 usipomshukuru Mwenyezi Mungu, wewe utakuwa mkosefu kweli kweli wa shukrani. Kwa sisi Yanga hatuko hivyo. Tumemshukuru Mwenyezi Mungu kwa mazuri aliyotupa na tukamshukuru pia kwa changamoto alizotupitisha kwa sababu zinatujenga kuwa bora zaidi. Kwa hiyo niwaambie hizi alhamdulillah zitaendelea sana mpaka tutapofika mwisho.
kwa nyingi wanaokerekwa.
Na umeridhia?
Kama zimezidi sana, mwanzo zilikuwa zionekani hivi.
Zitaendelea sana. Zilikuwepo sasa zilikuwa zinafichwa katikati kwenye maneno marefu inafichwa.
Mm.
Kwa hiyo masimango aende alhamdulillah.
Sasa hivi za herufi kubwa.
Sasa hivi si alhamdulillah tangulia. Mwanzoni ilikuwa inatangulia masimango, afu alhamdulillah chini, tukawa mzioni.
Mpaka katikati.
Sasa hivi inaanza alhamdulillah, masimango hamna. Ila atarudi.
Umemisi kusimanga?
Atarudi. Ah sana. Wiki tatu sijasimanga watu ndugu yangu, wiki tatu.
Jana ulishtua shtua kuwasemanga.
Alifurahi juzi, sio jana, juzi ile
Furahi.
Matokeo ya
nikafurahi kidogo alhamdulillah.
Mm.
Lakini naona kama kuna weekend nzuri hapa tunayo.
Mm.
Kwenda furahi kama furaha ya kuendelea.
Kuanzia leo.
Ndio anasema hii weekend inaweza ikawa weekend nzuri, Mwenyezi Mungu akijalia kheri.
Imebebwa na nini hiyo weekend nzuri?
Imebebwa kwanza na Prince Mpumelelo Dube. Ametupa goli muhimu sana. Juzi nilikuwa nawapa shule wenzenu pale nikawa nawaambia, na jana usiku nawapa shule wenzenu nikawa nawaambia hili goli la Dube sio tu kwamba limefufua matumaini ya Yanga kwenye kundi lake, bali ni goli muhimu sana kwetu sisi msimu huu. Mtu mmoja akaniuliza kwa nini ile goli unasema ni muhimu. Na nyie si swali hilo hilo?
Kwa nini?
Muhimu kwa nini?
Safi sana. Nilishangaa, siulize swali hilo.
Mm.
Nikawaambia sisi kama kuna adui namba moja alikuwa anatumaliza ni adui anaitwa pressure. Wachezaji wetu licha ya ubora waliokuwa nao, uzoefu waliokuwa nao, lakini walikuwa wanacheza kwa pressure kubwa sana kwenye mabega yao. Pressure kubwa mno. Na duniani kote hakuna mtu bora yoyote ambaye ameshawahi kuzidi pressure. Kama kichwa kikiwa hakiko sawa, hata uwe mtaalamu wa kitu gani, huwezi kufanya mambo yako kwa ufanisi. Kwa hiyo lile goli limekwenda kushusha kabisa pressure yetu. Players wameshukuru Mwenyezi Mungu na hata mmeona wameshuka hapa wako na furaha. Kwa hiyo tunaamini hizi mechi nne za ligi zinazokuja tutakwenda kupambana tupate pointi zote, alafu Mazembe akija sasa tukuta tayari chuma kishapata moto vizuri.
Ndio.
Hapo sasa ndio kitaumana.
Kwa hiyo kuniambia kwa Dube ameshusha pressure, sasa hivi tunaona mengi na kwa
Nakwenda kwenye
Dube sio pressure yake, pressure ya Yanga yote.
wachezaji
Yaani Yanga yote.
timu nzima.
Lile goli limetusaidia sana. Hivi imagine, unajua hata tulipokuwa tunafungwa hapa na MC tulipokuwa tunashuka hapa, mlikuwa mna nyuso fulani za kinafiki, yaani mnanioji kinafiki. Mnanioji huku mnanikejeli.
kwamba leo inakuwaje kwa furaha?
Lakini tumeshuka hapa na pointi moja, mnaifanya kama hamna mudi hivi.
Eh.
Nimeshuka hapa nimepigwa mbili Algeria,
Ah, semaji tumefurahi.
Mbona tunayo
mnanioji huku mnakonyezana. Mwangalie.
Mbona leo tuna furaha?
Mkaenda kutangaza kama miwani yangu haikai sawa. Hiyo haikai sawa, inateleza hii.
Wanasema imepwaya kidogo.
Niwaangalia miwani yake siku hizi inakwaya anakonda. Mimi nimekonda.
Kwa hiyo semaji, unataka kuniambia umerudi na furaha mwenyekiti?
Nimerudi na furaha kubwa sana kwa sababu group stage sasa hivi na Al Hilal jana kafanya kazi ya Kiislamu kweli kweli.
Mm.
Al Hilal Omdurman jana kafanya kazi ya Kiislamu kweli kweli, kaweza.
Mna appreciate.
Kwa hiyo sasa hizi ni sisi na Mwarabu. Kila mtu apambanie pumzi yake, sisi na yeye. Na sisi Young Africans tunaamini kabisa tukipindua hizi mechi tatu za pili, mbili nyumbani, moja away, sisi tunakwenda hatua robo finali bila shaka yoyote. Yaani sitaki kuamini kama kuna mwana Yanga yoyote tena ana mashaka. Kitu kinakosekana hapa ni ile winning form, ile winning mentality kwa wachezaji wetu. Ndio maana hata tulikuwa tunacheza mechi ya jana, Yanga ilikuwa imekaa ile vizuri, imetulia kisaikolojia vizuri, walikuwa wanakufa hata tatu pale pale kwao wale wazee. Ila kwa sababu ya pressure, Duke anaingia anapiga kwa pressure. Kwa hiyo dakika 90 Dickson Job sijui lini kasha kupiga ule mshuti, nimemsema kutoka Kongo mpaka hapa.
Unamsemaje?
Dakika ya 90 sisi tumekaa moyo unadunda, kabutua ule shuti kwa mashabiki. Kama tangu lini wewe ukashuti?
umemsema.
Piga pale, piga kwa Pacome, piga kwa Chama, toa pasi. Nimemsema na watu wa Kongo mpaka hapa. Sasa ndio pressure, yani ndio pressure, kila mtu alikuwa na pressure.
Acheze achia pewe.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atufungulia goli dakika za mwisho. Sasa taasisi imefanyaje? Tumeshuka pressure.
Mmeshusha pressure.
Utakuja kuona Alhamis pale na Mashujaa. Na itakuwa mechi yetu ya kwanza kwenye uwanja wetu mpya wa KMC pale.
Okay, MC kumbe nimesharuhusiwa kuutumia.
Taarifa mkupata eh?
Hujatoa.
Taarifa natoa twist tumekwenda na bodi ya ligi wamebariki maamuzi yetu kwamba Yanga tutumie sasa uwanja wa KMC. Kule machoni kama watu marufuku.
Tupo pale KMC Complex. Kwa hiyo Alhamis kule machoni kama watu.
Wapi? Machoni kama watu.
Machoni kama watu.
Moyoni.
Hilo chimbo la zamani.
Lililofungwa na Tabora. Wakafikiri Tabora amepotea hata kuwepo tena. Kumbe asali ni ya kila mtu.
Kumbe asali anakula kila mtu. Imekubali
Wamepoa
Usipo ila utailamba, utaonjeshwa.
hivyo vyote.
Yaani watakuonjesha tu.
Bado mmoja.
Tabora unajua walikuwa wamenikwaza. Sasa Tabora mechi ya kwanza wamecheza hapa na wale wako 9 uwanjani. Mpaka tuongee mengine hapa. Mechi ya kwanza Tabora kacheza na mtu hapa Bibali kajapewa. Tabora huyu mimi mechi ile ilinikwaza sana hapo tufunga. Lakini nikafikiria football na Tabora unajua tofauti yao na wale EF wale. Tabora hawakuongea sana maneno mabaya. Football tumewapongeza na wakaondoka zao.
Wakaondoka.
Lakini baada ya kufunga Tabora wale machoni kama watu wakaibuka, mishipa ya shingo inawatoka, wanaongea maneno mengi. Kumbe chupa ya asali inapita kila chumba.
Kwa hiyo bado kuna watu bado.
Tabora Mwenyezi Mungu awabariki. Tabora, Mwenyezi Mungu awabariki na waendelee hivi hivi.
Wote sawa.
Kuna watu bado semaje?
Yaani yote mwenye mdomo atakiwa apelekewe ile chupa. Lamba hiyo.
Asali yatembea kwenye timu zote.
Lamba vizuri hiyo asali, wameilamba vizuri. Hasa sisi tupo Kongo tunashuhudia mtu alamba asali.
Acha utani.
Tumefurahi sana. Tupo Kongo tumekaa hivi tunapata matokeo. Bwana vipi? Tayari kashalambishwa mbili.
Hali ya kwanza.
Sasa mmoja kucheki yale magoli yale nikajua kweli asali tamu.
Lakini mwenyekiti, pengine ungezungumza na mashabiki wa Young Africa na wale ambao wana hofu.
Bana mimi nikwambie hamna kwanza mshabiki wa Yanga mwenye hofu. Sisi hofu tumemaliza jana pale Lubumbashi. Ndio hofu yetu imekwisha. Kwa sababu mambo haya Mwenyezi Mungu anakufungulia unayaona. Wewe ulikuwa unaamini kama Al Hilal angemfunga yule Mwarabu kwake kule goli moja. Mwenyezi Mungu anatuonyesha kwamba mimi nipo na nyie na wapigania mpaka mwisho. Lakini jitihada tunakwenda. Kwa hiyo hata yale matokeo yatokea usiku yale ni matokeo ya sisi kuwa kwenye safari yenye kheri. Waislamu wanasema siratal mustaqim.
We.
Ndio ujue kishki limekolea sasa.
Kishki lipo.
Umekalili hiyo au
Haya zinakuja.
Yaani sasa hivi maneno masimango na dua kidogo.
Na haya kidogo.
Njia iliyonyooka na Mwenyezi Mungu anatupitisha. Kwa hiyo tumepita misukosuko hii kwanza tujuane. Sababu kwenye hii misukosuko hii tumeshuhudia watu tofauti tofauti. Tumeshuhudia maadui ambao tulikuwa hatuwategemei. Tumeshuhudia watu tofauti tofauti. Kuna wengine tulikuwa nao kwenye safari ya mafanikio wapo. Kumbe ndio ule msafara wa mamba, tupo na kenge wengi. Tulikuwa nao wengi tu, tunashangilia pamoja. Yanga,
Kwa kwenye shida
wanafurahi na wao.
Yanga.
mmewaacha.
Lakini baada ya kupita misukosuko hii kidogo hapa tumegundua safari yetu ilikuwa tuna watu wengi, wengine walikuwa ni watu wa mihemko tu. Hawaelewi kwamba football inakupanda, ina misukosuko kidogo, inakufanyaje? Naelewa bwana. Kwa hiyo tumegunduana vizuri. Kwa hiyo niwaambie sasa wale washabiki wa Yanga wenye roho ngumu kama wale ambao walisafiri jana tukaenda kule Lubumbashi na wengine ambao walisupport timu yetu bila kukata tamaa na bila kuchoka. Tunatakiwa twende pale KMC siku ya Alhamis, mechi na Mashujaa. Yaani hiyo mechi itapigwa saa 10, tunatakiwa saa 8 tushajaa pale, tunasubiri game ianze, tuchukue point 3 za kwanza za gusa achia.
Twende kwao.
Unajua kama hamjaiona bado. Hii nayo hii imekuwa mnaiwekea majungu majungu hii. Lakini niwaambie ile gusa achia twende kwao inaendelea kuandaliwa.
Sema eti wanakuja kwenu.
Inakuja kwetu tunagusa achia inakuja kwetu.
Wanakuja kwenu.
Mwenyekiti, kabla hujaendelea,
Hamna. Inakwenda kwao na itafika tu.
Itafika?
ni kweli ilikuwa ni mechi ya mwisho ya kumwangalia German Mashine, kama angepoteza angekula kitu.
Au uongo, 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 uongo kabisa.
Haikuwa ya mwisho.
Wala hajawahi kufikiria hilo jambo. Huyu mtu anajenga timu jamani. Wewe niwape shule kidogo. Sasa hii shida yake hamtapandisha.
Tunapandisha.
Tunapeleka.
Nikitoa shule mnakata.
Tupe elimu, tupe elimu.
Wewe peleka tu.
Mnapandisha asali. Najua nyie.
Hii inaenda semaje?
Kocha amekuja ana vitu vinne mbele yake. Huyu kocha wetu mpya. Cha kwanza alikuwa anapambana na fitness ya wachezaji. Uongo kweli? Na alizungumza kwamba nataka nipandishe fitness ya wachezaji ifike mahala pazuri. Jambo la pili ni system, ile style of play. Anapandisha fitness na wakati huo huo kuna style of play ambayo anataka timu icheze. Jambo la tatu amekuja pakawa pana mechi ngumu mfululizo, Champions League zinaanza. Kacheza na Al Hilal, kacheza na MC Alger, kacheza na Mazembe, mbili away moja nyumbani. Akacheza mechi moja ya ligi away na Namungo. Mechi nne ngumu hizo akutana nazo. Jambo la nne ni majeruhi. Kaja kwenye timu mechi nne za kwanza baadhi ya wachezaji hawapo. Watu wakasema sasa kama hawapo si ungefaa tu na nini, mbona wengine rotation? Mwalimu yote duniani huwezi kuifanya kwenye timu mpya ukataka kufanya rotation. Namba moja, una identify kwanza talent uliokuwa nao, potential watu wako uliokuwa nao. The more unakuwa nao zaidi ndio unaanza kufanya rotation.
Tungeacha mwalimu afanye rotation, kuna siku umemkuta Babu Kaji amerudi goalkeeper. Sasa sisi hawajui wachezaji, lakini taratibu anajenga kitu chake. Kwa hiyo sisi tunaoelewa mpira tulielewa haya mapito kwamba kuna vitu tunawapitia, lakini vitu vitakuwa sawa. Sasa Mwenyezi Mungu jana ametugia ile alama moja, na Alhamis inshallah ndiyo momentum yetu sasa ya kuanza kushinda itaanza pale KMC. Karibuni sana.
Semaje?
Hali ya Diarra ikoje?
Pale kwa Diarra, lakini pia mzungumzie na Khomeini.
Umemtamkaje?
Diarra na Khomeini.
Khomeini Abubakar. Diarra bana ameumia.
Diarra alipatwa na nini alafu na
Diarra ujue alikuwa na shida kwanza ya nyama. Kitaalamu nasema ni hamstring. Unajua hiyo? Akapona lakini haikuwa ile 100%, lakini jana hakuumia sasa nyama. Jana aliumia kigimbi. Kwa wakijisikiliza akaona bado maumivu anayasikia. Sasa ilikuwa haina haja yeye kulazimisha akatugharimu wakati nje kuna goalkeeper mwingine mzuri Khomeini Abubakar. Kwa baada ya kipindi cha kwanza akasema basi aingie mwingine, na akaingia Khomeini Abubakar ikiwa ni mechi yake ya kwanza kabisa kimataifa.
Ya ligi ya mabingwa tena.
Kwenye ndege alikuwa ananiambia, ndugu yangu, nimecheza mpira, nimefanya sana mazoezi, lakini nilikuwa siamini kama kuna siku nitakuja kucheza mechi ya Champions League. Lakini jana imetokea kama bahati, haikuwa nzuri. Hey! Nikawa kama shabiki, Meja vipi?
Anataka kwa striker.
Tangu lini wewe ukawa na mashuti hayo?
Sababisha jana mimi nataka kuvunja TV.
Unataka kuvunja TV ule shuti?
Nimeshuti nikashangaa wewe tunataka tuchomoe, yani kupiga
Angelipa.
Watu
Angelipa TV yetu.
mnada.
wataka waingie ndani TV.
Kwa hiyo bwana Khomeini ametimiza ndoto yake na ameitimiza katika hali ambayo hakuwa ameamini kama ingetokea. Kwa hiyo ni jambo zuri kwake, ni jambo zuri kwetu sisi, kwa kipa mzuri kama yeye kucheza na confidence ile, na tunaamini sasa kila mwana Yanga atakuwa anasema kwamba hata akiumia Diarra tunao magolikipa ambao wanaweza kufanya kazi nzuri tukawa hatuna wasiwasi. Kwa hiyo tumpongeze sana Khomeini Abubakar na tunaamini utakuwa ni mwendelezo mzuri sasa wa safari yake ya mafanikio akiwa na klabu yetu ya Yanga.
Inasemekana kuna vurugu
Haya maswali ya hey, vurugu.
Vurugu.
Mama yangu, mama yangu, mama yangu, tumefanyiwa fujo haijawahi kutokea. Nimesafiri na Yanga miaka miwili, huu unakwenda mwaka wa tatu, ila mechi hii tumefanyiwa fujo haijawahi kutokea. Nawaambia ndugu zangu, bahati mbaya sana, bahati mbaya sana kwetu sisi Tanzania, wale Kongo wamefanya vitu vingi sana vya hovyo, vingi vya hovyo. Kwanza palikuwa pana vitendo vya kishirikina vya wazi wazi, ndugu zangu waandishi wa habari, vya wazi wazi, sio vitendo vya kujificha. Walikuwa na wale ball boys wao wanaloga mchana kweupe. Hivi mnajua maana ya mchana kweupe? Yaani ball boy wanaingia baada ya kukaa nje ya uwanja, wanaingia ndani wanachimbia vitu.
Hadharani.
Hiyo namba moja.
Wanachimba uwanjani.
Lakini hamkuona clip hata moja ya mwandishi wa Kongo akirekodi akiposti. Tumefanyiwa fujo haijawahi kutokea. Yaani sio, unajua kusema fujo sio mashabiki. Mashabiki waliokaa eneo wamefanyiwa fujo, viongozi wamefanyiwa fujo, players kwenye technical kwenye change wamefanyiwa fujo, vyumba kubadilishia nguo. Yaani kila ulikuwa ikafika hatua jezi hii, mimi niwaambie nimetoa kitu kibaya sana jana. Mashabiki wetu walitekwa mahala. Sio utani, msicheke, waliwekwa mahala wakaambiwa wapige magoti waimbe wimbo wa taifa.
Kwa taifa gani?
Watanzania au Wakongo?
E bana, sitanii wa Tanzania hapa. Kwa sababu wale watu
Ah,
Kina Lastborn.
walikuwa na hasira, watarudi. Ndio anawaambia, sijui waandishi wenzetu uzalendo wao upoje, sijui, lakini hamna ile rekodi.
na hawana viatu, simu wameibiwa pia.
Wamefika pale ndugu zanguni saa, ujue Kongo kuna joto kidogo tofauti na huku, joto ni kali sana, na ile mechi saa 9 kwa mashabiki wameingia pale uwanjani saa 6:30 saa 7 hivi, jua ni kali, wamewekwa sehemu ambayo kuna yaani kwenye ile engo alokaa ndio engo ambayo pekee uwanjani jua linapiga sana, wamewekwa pale. Ikapigwa marufuku wasiuziwe maji au juisi, sio utani. Wakapiga marufuku wale watu wa kuuzauza maji juisi, wasipeleke maji pale au juisi kwa mashabiki wetu. Haya Kongo hayajaandikwa. Sasa angetokea hapa kwa Mkapa hapa ndio mngeandika nyie, yani ndio mngechukua kuliko matokeo.
Acha basi.
Klabu za Tanzania zimetesa watu, hapa mngeandika hapa, lakini kule hakuna kilichotokea.
Wewe umefanyiwa vurugu gani? Wewe umekuta vipi?
Watu wamekaa, sisi kwa tunatoka tunashuka ile njia mnakwenda sasa, kuna sababu fujo imekuwa kubwa. Kwa hiyo sehemu salama zaidi ni kwenda kwenye vyumba vya wachezaji. Na wale mabwana lengo lao walikuwa wanataka kuvunja ile milango waende kupiga wachezaji wao. Kwa ile njia inayopitia sasa sisi tumeiziba. Bahati nzuri rais alipitia kwenye box ya VIP akameshaingia ndani. Kwa hiyo sisi viongozi tuko hapa tumekaa, tukawa ile geti limefungwa sasa kwenda nyumbani. Kwa hiyo sisi tuko hapa, wale mabwana wako pale. Wakai sisi tunawachelewesha wao kuingia ndani.
Kwa hiyo tukala kipondo pale.
Ulipigwa.
Tuligongwa sana pale. Unaelewa, piga sana chupa pale, piga sana mawe. Yaani wale askari wakawa wanatufundisha sisi kama soja. Kupatia nini? Wekeni gari. Kwa hiyo mgongoni unachukua chupa.
Alafu wimbo wao wa Kifaransa.
Astaghfirullah, Wakongo wa mbaya.
Wimbo wao wa taifa wa Kifaransa.
Piga sana chupa za mgongo. Unaelewa bwana? Baadaye ndio wanakuja askari wengine, geti linafunguliwa tunapenya, watoka sio wana kule kwa mashabiki. Hali haikuwa nzuri. Unaweza kuongea hapa mkaona kama utani, lakini kimpira ile hali haikuwa nzuri. Sisi tumefanya jitihada kubwa sana kuwasihi mashabiki zetu, kwanza moyo zao zishuke, wawe waungwana. Yaani unajua unaofanyia mambo kama lile, reaction ya kwanza wangeweza kutokea maafa makubwa, wale watu wangepanic, watu wangeweza kupigana pale, wangeweza kupasuana pale. Kwa cha kwanza ilikuwa ni kuwashusha tempa mashabiki wale. Na ieleweke, wale sio mashabiki wa Yanga, ni Watanzania wenzetu. Yaani hichi kitu msije mkakimislead. Ni Watanzania wenzetu wamefanyiwa fujo. Pale hapakuwa na mashabiki, kuna watu walivaa jezi za timu pinzani pa tulikaa nao. Ni Watanzania wamefanyiwa fujo. Haijaishia hapo, wanavyoondoka boda wamekaa masaa 6 pale kuvuka. Mtu mwenye passport zao kaenda kulala. Hivi nyie mnaelewa kilichotokea kweli nyie? Hili pamoja na sisi tumepitia kama viongozi, mashabiki na nyinyi waandishi mpate somo. Yote yametokea tunawasimulia hapa, hakuna hata mwandishi mmoja wa Kongo apiga kelele huko. Lakini sisi hapa hata ALI Kamwe nikacheza tu kwenye gari kwa mbele. ALI Kamwe kafumwa na nani gari? Msharekodi, mshatambaza. Kuna somo tujifunze wote. Inapokuja swala la kizalendo tujifunze wote namna gani ya kudili na haya mambo. Watu wanafanya mazito kule, lakini watu wapo kimya. Kongo ipo kimya, sisi tunalialia tu. Ikitokea kwetu hapa saa hizi mshaandika maandiko kibao, mshaposti maklipu kibao, kesho na kesho kutwa kafu wanafungia uwanja ule. Hamna mashabiki kwenda uwanjani. Nani kaathirika hapa? Kaathirika mpira wetu kwa sababu ya vitu vidogo vidogo.
Mmejipanga kuwatuma barua pengine
Tumeshatoa malalamiko, tumeshatoa ubalozi, tumeshatoa malalamiko na klabu tumeshatoa malalamiko yake, sababu ndio procedure rasmi za kufuata.
CAF pia mmepeleka?
Naongea vitu vya msingi, umechoka, unataka kuondoka. Mchana mwema.
Kila la heri.